Wa Asili Yetu TV, bado timu kutoka Asili Yetu TV tumeweka kambi katika viwanja vya CCM ndani ya mkoa wa Njombe tuhakikisha kwamba tunaongea na makada wadau mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi kwenye sherehe za kumuunga mama mkono. Lakini niko na mheshimiwa hapa, tutamwomba ajitambulishe alafu tujue kwamba ni nani tuweze kupiga naye story mbili tatu kulingana na sherehe hizi. Mheshimiwa, habari yako?
Ni njema njema kabisa.
Kama kawaida.
Asante sana.
Hongera.
Asante, hongera nawe pia.
Kwa faida ya mtazamaji Asili Yetu TV tunaomba ujitambulishe kabisa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Heri Gracian Mwanyika, ni katibu wa Jukwaa la Walimu Makada mkoa wa Njombe.
Asante sana.
Ndio.
Tumekuona umekuja, kwanza umependeza, lakini kubwa zaidi ni sherehe ambaye inaendelea. Tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, naomba utusaidie swali moja tu kama vijana. Vijana wengi huwa hatupendi sana kujitokeza kwenye upande wa uchaguzi, na sasa hivi ni kipindi cha uhamasishaji uchaguzi pamoja na vyama kwa ujumla, kwamba maoni hapa na pale. Una lipi la kuwaambia vijana kuhusiana na uchaguzi ambao unafuata?
Asante. Asante sana mtangazaji. Kimsingi vijana sisi ndio taifa la kesho, na vijana ndio ambao tunatakiwa tuitetee kwa juhudi kubwa sana maendeleo ya nchi yetu. Hivyo basi natamani sana kuweza kushauri vijana wote kuweza kuungana na jitihada za Chama cha Mapinduzi ambao hilo shika dola, pia kuunga mkono jitihada za rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwani mpaka hapa alipofikisha nchi hii kimsingi ni kiongozi wa kujivunia, na ninawashauri wote waweze kupiga kura, kwani tulikuwa na jukumu la kujiandikisha, na kimsingi naamini vijana wamehamasishwa, wamehamasika, wamejitambulisha, wamejiandikisha, na kwa kuwa wamejiandikisha, naamini tayari wana vipigio vya kwenda kupiga kura. Wasifanye kosa, wamchague mama mitano tena, ili aweze kukamilisha yale aliyokuwa ameanza nayo. Na pia naweza kuweza kuongea kwa parai walimu pia, kwa kuwa mimi ni katibu wao, walimu pande zote za mkoa huu wa Njombe waweze kuhakikisha wamejiandikisha, lakini pia wahakikishe wamepiga kura kumchagua rais wetu mpendwa aweze kukamilisha majukumu yale aliyokuwa ameanza nayo.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kiongozi.
Asante. Bwana, niko na Mheshimiwa Mwanyika, yeye amesema neno moja tu kwamba vijana tujitokeze kuhakikisha tunapiga kura, tuchague viongozi walio bora kwa ajili ya kutetea taifa letu kwa ujumla, ili maendeleo yazidi kusonga mbele kutoka hapa ambapo mama amelifikisha. TV bado tupo katika viwanja hivi vya CCM na tunakutana na makada, wadau mbalimbali, wananchi wa Tanzania ambao wamejitokeza kwenye sherehe za kumuunga mama mkono mara baada ya kupewa tiketi nyingine ya kuwania mitano mingine ambayo inakwenda kufanyika mwishoni mwa mwaka 2025. Niko na dada Tuma, lakini kwa faida ya mtazamaji wa Asili Yetu TV nitaomba ujitambulishe kabisa.
Kwa jina ninaitwa Tumaini Mtewa.
Asante.
Ni diwani wa viti maalum tarafa ya Njombe mjini.
Asante sana Mheshimiwa diwani. Tuko kwenye kinyang'anyiro cha mchakato wa uchaguzi na hii ni sherehe ya kumuunga mama mkono. Kwanza hongera ukiwa kama upande wa mama.
Mimi kwanza kabisa nichukue nafasi ya kumshukuru Mama Samia. Mimi kama mimi niliyesimama hapa nilikuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa, na juzi tukapendekeza azimio la kumpitisha Mama Samia Suluhu awe mgombea 25 hadi 30, kwa sababu mimi kama mwanamke nimewiwa, nimeona mama aliyoyafanya ni mengi sana, hususan kwenye miradi ya mikakati amefanya, ukienda kwenye reli ametekeleza, ukienda kwenye madarasa amefanya, ukienda kwenye vituo vya afya, zahanati, hospitali, kote huko ametekeleza. Huwa Waswahili tunasema mnyonge mnyongeni, haki yake tumpe. Kwa hiyo mama anastahili kupewa haki yake ya mitano tena kwa yale aliyoyafanya, kwa sababu ya wanaonekana hata kwa wananchi, hata kwa mtoto mdogo saizi ukisema huyu ni nani, anasema ni Mama Samia amefanya kitu fulani. Kwa hiyo mimi niombe rai yangu akina mama, kwa sababu Mama Samia ni mwanamke mwenzetu. Akina mama tuwe wa kwanza kumtafutia kura Mama Samia. Na kutafuta kura sio za akina mama tu, na hata akina baba, maana alipo baba na mama yupo. Kwa hiyo ninaamini Mama Samia atapata kura za kishindo, yani hizo kura zitamwagika zenyewe, kwa sababu mama mwenyewe ni kweli ni mama wa nguvu.
Asante sana. Tuko kwenye mchakato wa uchaguzi ambao tunakwenda kufanya mwishoni mwa mwaka huu Oktoba. Wasichana kuanzia miaka 15 mpaka 25 wamekuwa kidogo changamoto, yani muonekano wao au kujitokeza mapokezi katika upande wa swala la uchaguzi kama vile wanarudi nyuma. Una lipi la kuwashauri ikiwa wao ndio jamii yenye nguvu kwa taifa hili la Tanzania kuhakikisha kwamba wanashiriki ili kupata viongozi walio bora kwa ajili ya taifa lao wao kama wasichana? Sasa
Mimi ushauri wangu kwa wasichana, tatizo wasichana huwa wanaogopa kusubutu.
Uoga ni sawa na umaskini. Mimi naomba niwashauri wasichana, yeyote anayeona anaweza kugombea nafasi yoyote, hususan tunaenda kwenye uchaguzi wa madiwani viti maalum, tunaenda kwenye ubunge viti maalum, tunaenda kwenye udiwani kata, tunaenda kwenye ubunge wa jimbo. Yeyote anayeona yeye amejipima kuwa mimi nafaa, naweza kusimama nafasi fulani, basi ni haki yake ya msingi. Na mama saizi anawapa fursa na vipaumbele kwa asilimia tuseme 100 kwa vijana. Maana yake tunajua vijana ni nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo vijana lazima wapewe fursa. Na hii tunaenda kwenye uchaguzi, naamini ni elimu tu. Mwananchi au msichana yote au kijana yote ukimpa elimu na ukamwelekeza maana uchaguzi ni nini, maana ya kusimama na ukagombea. Kugombea sio lazima ushinde. Kugombea unatafuta fursa ujipime. Katika kujipima kuna kura utakazozipata. Zile kura utakazozipata kumbe na utasema ha, mimi kama kijana hawa watu wameniamini, basi na mimi siku nyingine kwa wakati mwingine naweza nikachomoka. Rai yangu wasiwe wanaoga. Uoga ni sawa na umaskini.
Asante. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Asante sana.
Hiyo ni rai kutoka kwake Mheshimiwa Diwani viti maalum Tumaini. Amesema kwamba wasichana wahakikishe kwamba wanajitoa kimasomaso kuhakikisha wanapata nafasi kuwania uchaguzi, nafasi tofauti tofauti kwa lengo la kujipima nafasi zao katika jamii, wanaaminiwa vipi kwamba na wao waweze kulipigania taifa hili na kupata viongozi walio bora na sio bora viongozi. Endelea kubaki nasi kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee wa Tatu, bado niko naye Anko G katika viunga vya CCM mkoa wa Njombe. Asante.